Kwa kweli niwapongeze, niwashukuru sana, lakini niseme jambo moja, maadamu mambo mengi sisi tulikuwa wasikilizaji tu, tunaelewa fika kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi inatekeleza ilani ya chama chetu, lakini sisi kama chama mtaji wetu ni wananchi. Kwa hatua hii ni hatua njema kabisa kwamba tunaelewa fika kwamba matatizo ni pacha, maadamu wizara zote zinategemeana, na kwa kuja kwenu ni hatua ya kwanza ya kupata suluhu katika matatizo ya tarafa ya Ngorongoro. Jambo moja tu ni wasili. Kama jinsi mlivyozungumza na wadau hawa kwamba haya yote ambayo yamezungumziwa, twendeni tukafanye kwa ushirikiano. Lakini nisisitize jambo moja zaidi sana, swala la elimu. Elimu, njia ya pekee ya kuwapunguza wakazi wa tarafa hii ni elimu. Wananchi wakipata elimu, watoto wote wakapata elimu, wataondoka pasipo bughudha. Hakuna mtu atakayetaka kukaa kwenye nyumba ya nyasi, haruhusiwi kujenga nyumba ya kupangisha, haruhusiwi kufanya kitu kingine, lakini twendeni tukawajengee elimu. Nasema hivyo kwa sababu katika pitapita yetu ni kweli hali halisia hairuhusu kutapakaza shule kila kona, lakini kuna kijiji kimoja yenye vitongoji vinne na vitongoji viko mbalimbali. Sasa wakizuiwa kujenga elimu, watu wakaendelea kukaa katika hali ya uduni ule, sidhani kama watu watatoka hapa wataendelea kukaa hapa. Kama kijiji cha Misikio, kuna shule ilikuwa inaitwa Kaita Kitaki, nilikwenda. Kwa hivyo kimsingi, na kama itaonekana kwamba kujenga shule katika tarafa nzima ni ngumu, basi muhifadhi, mjenge shule za boarding, watoto walale mashuleni, muendelee kuwalisha, gharama kwa wananchi ipungue, lakini watoto wote wapate elimu, na wakishapata elimu wataenda sekondari, wakienda sekondari wataenda Dar es Salaam, wataendelea kuondoka na basi mtaendelea kuhifadhi. Twendeni zaidi sana, nisisitize hilo kwamba elimu, elimu, elimu ni bora zaidi. Lakini vile vile kwetu sisi wananchi, ninaamini kwamba hakuna apingaye uhifadhi, hakuna ubishi, na sidhani kama kuna mwana Ngorongoro atakayesema kwamba eneo hili mnalojivunia kama tarafa ya Ngorongoro tuharibu iwe hakuna. Sidhani kama kuna atakayesema kwamba uhifadhi uharibiwe. La mwisho ambaye nasema kwamba kwa nini wananchi hawa wanaendelea kusema kwamba kuna ujenzi holela wa mahoteli, ujenzi holela wa mahoteli. Ujenzi holela huu au ongezeko wa ujenzi wa mahoteli ni kulingana na ongezeko la wageni. Wageni wamekuwa wengi na ni baraka katika taifa letu. Lakini kwa nini hawapendi? Hawapendi kwa sababu huenda ikawa si fursa kwao. Basi twendeni tukawajali kwa nafasi zote za ajira pindi inapotokea. Yaani ingependeza kwamba haijalishi Ngorongoro, tarafa ya Ngorongoro, nafasi zote wapate wao, wazawa wa hapa, waajiriwe kwenye mahoteli hizo, waajiriwe katika nafasi zote, waajiriwe katika masuala ya maaskari, waajiriwe. Naamini mkifanya hivyo mnawajengea uwezo wa kuondoka katika Ngorongoro. Tayari watakuwa mifuko yao imefunika, wataondoka kwenda kujenga maeneo mengine. Lakini tukiendelea kuwabagua kwamba ajira inapotokea tunawaleta watu kila kona ya Tanzania, wataendelea kunung'unika na itakuwa ni dhambi maadamu rasilimali ni za kwao. Tuendeni nafasi zote kwa 100% tuwape kipaumbele wananchi wa hapa. Baada ya kusema hivyo, niendelee kuwashukuru sana wote, makatibu wote kwa wingi wenu huo. Tuendelee kujenga Ngorongoro, japokuwa Ngorongoro wala Gabriel bado una kibarua. Ngorongoro ni pana, kuna malalamiko ya tarafa zingine huko, lakini naamini kama chama kuna maeneo mengine tunakwenda tunatatua na inaendelea kupungua. Pamoja na katibu wa wizara ya wanyama, kuna maeneo mengine huko kama pori tengefu la Loliondo, kuna changamoto kule, yako mambo yanayoenda ndivyo sivyo, lakini tukishirikiana pamoja na wananchi naamini kwamba tutavuka salama. Mfikishieni Rais salamu kwamba kazi hizi kuja kwenu ni kwa sababu ya jitihada zake. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Napenda kuchukua nafasi hii kushukuru kamati ya makatibu wakuu wa wizara sita kwa kufika hapa Ngorongoro kufanya mkutano.
Na baraza la wafugaji, na kimsingi tumeshirikiana nao na wananchi wamewaeleza mambo mbalimbali, changamoto mbalimbali zinazo wakabili. Lakini kiukweli kutokana na matokeo ya kikao tumefurahi sana kwa sababu wametupa ahadi ambazo ni ahadi za utekelezaji, ikiwepo swala la upatikanaji wa maji ambayo ni changamoto kubwa sana kwa tarafa hii ya Ngorongoro. Lakini pia wametuhakikishia kwamba watahakikisha kwamba baraza litaendelea kushirikiana na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kwa maslahi mapana ya wananchi ambao wanaishi, wenyeji wanaoishi ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, pamoja na uhifadhi ambao pia ni kipaumbele kinachopewa fursa kwa mujibu wa sheria ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro pamoja na maendeleo ya jamii kwa ujumla. Lakini pia tumefurahishwa sana na kikao kile kwa sababu swala zima la mifugo imezungumzwa kwa ufasaha hali ya juu sana, kwamba katibu mkuu mifugo alituhakikishia kwamba atakwenda kuboresha miundombinu ya mifugo ndani ya eneo la mamlaka kushirikiana na mamlaka, pamoja na kwamba eneo la malisho ambayo imekuwa pia ni changamoto kubwa. Lakini kikubwa zaidi tumefurahishwa kwamba mamlaka sasa wamepewa hilo jukumu na wameagizwa kwamba watashirikisha wananchi wote katika vyombo vyote ambavyo tume zinazoendelea, hasa katika kutengeneza GMP kwa maana ya General Management Plan, mpango mkakati wa mamlaka kwa miaka 10 ijayo, na sheria ya mabadiliko ya sheria ya mamlaka pamoja na modo ya multiple land use ambayo kuna tume mbalimbali zinaendelea. Tumehakikishiwa kwamba wananchi watashirikishwa ipasavyo kwa 100%. Hilo ni kubwa sana la kuipongeza serikali kupitia wizara zote zilizohusika pamoja na ardhi ambayo kimsingi katibu mkuu wizara ya ardhi pia amezungumzia swala la mpango wa matumizi bora ya ardhi ambayo ni muhimu kuwashirikishi, na wao kama wizara watakwenda kulijadili ili wataona namna gani watashirikiana na mamlaka pamoja na wananchi wanaoishi tarafa ya Ngorongoro kuhakikisha kwamba wanashirikishwa ipasavyo kwa swala la kupanga matumizi bora ya ardhi kwa maslahi mapana ya hifadhi, kwa maslahi mapana ya Ngorongoro na taifa la Tanzania kwa ujumla. Asante sana.
Leo kwa kweli tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamshukuru Rais wetu mpendwa John Joseph Magufuli kupitia serikali yake leo tumekuwa na makatibu wakuu 6 katika eneo letu la tarafa ya hifadhi ya Ngorongoro ambao wamekutana na baraza la wafugaji na wananchi waliokuwepo katika eneo hilo. Kwa kweli tarafa ya Ngorongoro tulikuwa tumebuguzwa na tulikuwa tuna changamoto nyingi mbalimbali, zikiwepo changamoto ambazo zinasababishwa na sheria ya mamlaka hifadhi ya Ngorongoro. Lakini ukijaribu kuangalia kwa miaka mingi iliyokwenda, mamlaka hifadhi ya Ngorongoro au eneo la mamlaka hifadhi ya Ngorongoro imeshindwa kupata connection za wizara nyingine za serikali ambayo inahusika katika nyanza mbalimbali, hasa za kuleta maendeleo kwa ajili ya wananchi, kutokana na uhalisia kwamba wananchi wako ndani ya hifadhi. Lakini kutokana na ujio wa katibu mkuu wa Wizara ya Mifugo miezi miwili, miezi mitatu minne iliyopita ya nyuma, ilimbidi aende kuwaleta makatibu wengine wa sekta mbalimbali ili kuweza kuja kujifunza mambo mengi na shida au changamoto ambayo inawakabili wakazi wanaoishi ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Kwa kweli tumekuwa na kikao kizuri, tumepata makatibu wengi. Tumempata katibu wa nishati, tumempata katibu wa maji, tumempata katibu wa maliasili, tumempata katibu wa mazingira, tumempata katibu wa mifugo na wengine. Kiukweli kama unavyojua serikali huwa inasikiliza na baadaye kwenda kuifanyia kazi, na baada ya kuifanyia kazi then kurudi kwa ajili ya kuleta ni nini inatekelezwa. Lakini ishara za mwanzo kwa kweli imeonyesha matumaini makubwa kwa wananchi wanaishi ndani ya tarafa ya Ngorongoro. Nashukuru sana kwa sababu tulikuwa pia na chama, alikuwepo mwenyekiti wetu wa chama, alikuwepo katibu wa CCM. Kwa hiyo inaonekana kwamba ni kwa namna gani Chama cha Mapinduzi iko karibu sana na wananchi. Hasa nafikiri sisi kama wilaya ya Ngorongoro kiukweli tumejaliwa sana kuwa na viongozi wazuri wa chama ambayo hawalali usiku na mchana wakisikia matatizo ya wananchi. Kwa kweli uchaguzi ambayo tuliufanya hatuujutii. Lakini kipekee kabisa namshukuru sana mbunge wetu wa Nasha. Nasha, watu wengi ndani ya tarafa yetu ya Ngorongoro, ndani ya wilaya yetu ya Ngorongoro, tumeshindwa kutofautisha mbunge wetu na mbunge wa Arusha mjini. Mbunge wa Arusha mjini anaweza akasema lolote dakika yoyote bila kupangilia chochote kwa sababu is free license. Mbunge wetu yeye Ni serikali, kwa sababu ni naibu waziri wa elimu. Namna ya yeye kuweza kuwasaidia watu wake ni kwa njia namna hii ya kufanya organization ndani ya serikali, kujua kero ni ipi, nani anahusika na hii kero, na kumleta muhusika na kero ili aje atatue kero, kuliko hata kuropoka kwenye mitandao kwenye nini. Kwa hiyo at the end of the day, kama kuna mtu yeyote ambaye huwa anampinga mheshimiwa mbunge wetu, hata wenzetu hao ambao wanajidai mahiri sana kuandika kwenye mitandao ya kijamii, wanaandika kwenye mitandao ya kijamii, lakini mwisho wa siku wanaenda kufanya makazi ambayo tija yake ni kwa familia zao. Tunaomba muache mambo yenu, waache viongozi ambao wako madarakani, hasa mheshimiwa mbunge wetu aendelee kuchapa kazi yake, na kwa namna hii 2020 hana upinzani.
Napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa juhudi anazozifanya. Tunaziona kwa kweli sisi tukiwa kama wana Ngorongoro. Hapa leo tumeletewa makatibu wa wizara 6. Makatibu wao wa wizara ni kweli wamefika hapa na ni juhudi za Mheshimiwa Rais, na tunapenda kumpongeza mbunge wetu Ole Nasha kwa sababu mbunge wetu ni mchapakazi na ameona kwamba tuna changamoto nyingi, na ndio maana ametuletea makatibu wa wizara tofauti tofauti. Na kweli sasa tunaweza tukasema Ngorongoro tunaweza tukatatua matatizo yetu kwa kuzungumza sisi wenyewe. Tunashukuru sana.